Kwa ufupi mimi ndio baba mzazi. Kwa hiyo tumeacha tu, kwa haina haja ya kubishana, mtoto agombaniwi kwa sababu ana uwezo.
Mm. Mm. Inakuwa sio vizuri,
Sio vizuri tusije tukamfanyishia mambo yake akaenda tofauti.
ndivyo sivyo,
Tumekaa kimya tu kumwombea dua Mwenyezi Mungu amuendeleze.
lakini mawasiliano yapo.
Mawasiliano kama kawaida, kusema kweli, siongee unafiki.
Eh.
Mawasiliano madogo madogo yapo, nikiwa na njaa wananiona kama wanavyoona watu wengine.
Na misaada ya hapa na pale, kwamba kuna siku mambo yakienda ndivyo sivyo, misaada inatoka kwa wakati au kuna namna haiko sawa.
Misaada midogo midogo napata, kusema kweli, nisiongee kihivyo kibahati ya kusema kwamba vipi, sio kivile, lakini kuna muda sometimes unajua tena angalau ndio hata hiyo umenipa baba mlezi, lakini haukosi naye kidogo kukumbuka ulezi wako.
Mm. Mm. Eh, okay.
Kusema kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, siongee uongo.
Na pamoja na mawasiliano ya wewe pamoja na mamake na Nasibu yapo au ni yapoje mawasiliano?
Mimi bwana, kusema kweli ni mimi na Sanura wa mawasiliano ya kusalimiana, tunasalimiana vizuri, tunajuana hali kwa yani hamna, yani hata mtu mwingine akitokea hamna ugomvi, hatuna ugomvi.
Mm. Hamna ugomvi. Okay.
Yani ikitokea tu sijui ni hasira ya dunia tu au kuna mambo yaliyotokea, huwezi kujua mtu nilimkwasa nini, alishindwa kuongea, lakini hamna complain aina yote kusema.
Mm. Ni kweli, ni kweli, kweli.
Na imani hata nikidondoka sasa hivi hapa watatia timu tu, watanipeleka vizuri.
Mm. Na huwa mnatembeleana labda?
Ya. Hiyo haina tatizo kabisa. Yaani siongee unafiki, si najipendekeza au unaongea uongo, no.
Mm.
Mimi siongei hisia tofauti. Ni kweli kabisa, ni mawasiliano madogo madogo ya kupeana hali, nipiga simu kusema kula nipokelea, tunapiga story.
Mm.
Yaani hamna ugomvi, basi tu ni mambo ya dunia tu.
Ni mambo ya dunia.
Mambo ya dunia.
Na wao waga wanakuja hapa kukutembelea labda mara moja moja?
Mimi siwezi nikaongea uongo kusema kweli.
Yeah.
Kama muda uliopita mwisho wa mwezi wa Ramadhani tulitembeleana.
Yeah.
Unajua muda ule watu muda wa samehe.
Tembeleana. Yeah.
Tulisameana, tukatembeleana, tukajuana hali, walikuja kunicheki. Nashukuru kusema kweli. Nisiongee unafiki, ni kweli kabisa.
Ni kweli, ni kweli. Na tunaona wewe kama haupo karibu zaidi, unaamini kwamba kuna namna Diamond anaweza kawa hajakunjua vizuri kwako?
Hamna, unajua Nasibu mimi nimekaa naye muda huyo.
Eh.
Ila bahati mbaya nilivyokuwa tukana na makuzi, afu naye kashapata kiwango chake, kipato chake, anafuatilia maisha yake, mambo yake.
Mm. Mm.
Ilikuwa sasa kuniweka sana na mimi karibu mara nyingi, naye alikuwa mara nyingi na mama.
Mm.
Ikawa sasa anaelewa kila, yani ile mpaka ukubwani ndio tulivyo achana, unajua yeye yuko sio kwamba mtoto mimi kama anavyoongea watu.
Ah, okay. Eh.
Sio hivyo. Yeye ana akili zake, ananielewa mimi nilivyo, kaniacha mimi niko okay kila kitu. Ananielewa vizuri yani jinsi. Yani yule ni mwanangu.
Kwa maana ya kwamba umemlea mwenyewe, umemtunza mwenyewe.
100 kwa 100 yani. Kila kabisa 100 kwa 100. Unaona hata kwenye mitandao kuna picha naye bado mdogo.
Yeah.
Niko mimi yeye mama yake, sababu fikia makamu inakuwa vipi?
Sasa.
Yani.